Wabunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu, lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana. Diamond Platnumz amejikuta kwenye wakati mgumu sana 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 sana, na akashambuliwa na mashabiki kwa maneno makali mengi mengi, kwa sababu tu ameonyesha mahaba ya dhati, ameonyesha love kwa moja kati ya wakaka wa nchini Nigeria ambaye tayari saizi kajigeuza ni mwanamke akifahamika kwa jina la Bobrisky, ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ni mwanamke ambaye ni mwanaume ambaye ametrendi sana Nigeria na amesurpass saizi anajulikana tuseme na watu wengi sana sehemu tofauti tofauti. Sasa huyu jamaa alifanya surgery si miezi kadhaa iliyopita akajigeuza kuwa mwanamke na saizi ni totally mwanamke ukimtizama, na Diamond Platnumz ameonekana kuvutiwa naye akawa amemuita King Risky. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakizungumzia sana, huku akimvaa Diamond Platnumz kwa maneno ya hapa na pale. Na actually niseme tu Diamond Platnumz hajajikuta akimuita hivyo for no reason, na amefanya hivyo kwa sababu jamaa akaweza kushare video ambayo alikuwa akigawa pesa, lakini pia katika hiyo video akawa anacheza na kubeng ngoma ya Diamond Platnumz ya Magodoro Tumeleweka Maji. Nimesahau jina la hii ngoma. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuona hicho kitu aliweza kucomment pale kwa comment section, akawa amefurahia kwa sababu kapewa support. Na actually kwa mtu ambaye ni star Nigeria kama huyu kuonyesha support na love ya kutosha kwa Diamond Platnumz kilikuwa ni kitu kikubwa sana, ndio maana hajahesitate kupita pale kwa comment section kisha akasema Queen Risky. Alafu Bobrisky mwenyewe akareply pale kwa Diamond Platnumz akasema au, huku akiweka jikopa la kutosha tu. Sasa baada ya kufanya hivyo Bobrisky hakuishia hapo tu, pia akashare ujumbe mwingine akisema I'm a fan of Diamond Platnumz, akaweka emoji la malavu hivi, kisha akasema can't wait to see him and Gigy Man, I love them both in Tanzania. Anasema yeye ni fani mkubwa sana wa Diamond Platnumz na hawezi kusubiri kuja kumuona Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money kibongo bongo. Of course kwa msiojua hata Gigy Money ana ukaribu sana na Bobrisky, na hiyo ilitokea baada ya watu kumfananisha sana Gigy Money na Bobrisky. So Gigy akaamua kutengeneza ukaribu na Bob na vitu vikawa vingi sana sana kwa social media. Okay. Sasa baada ya watu kuona hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz, wameanza kuyazusha ya kuzuka, wakitoa maneno ya hapa na pale, wengine wakisema Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akitajwa kujihusisha na kupenda watu wanaopenda mapenzi ya jinsia moja, na of course wengine wakamtaja Juma Lokole na nini na nini, lakini pia ameaoga matusi mengi sana kutokana tu na yeye kushow love na support kwake Bobrisky. Sasa nakusomea comment za waja kwenye mitandao ya kijamii ambazo amezitoa kuhusiana na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa Bobrisky. Sasa comment ni mingi sana, nazisoma baadhi tu, lakini pia nakupa fursa wewe ambaye unanifuatilia utoe comment yako hapo kwa box la maoni, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie kile ulichonacho. Kuna huyu amesema Allah atufanyie wepesi sisi na vizazi vyetu inshallah. Hiki alichokifanya Diamond Platnumz sijakielewa kabisa. Kuna huyu amesema subhanallah, hapana, kwa kweli hii sio sawa. Huyu anasema sio sawa kwa Diamond Platnumz kuonekana kwenye peji za watu kama kina Bobrisky. Kuna mwingine amesema anacheka kama sijui anacheka nini. Huyu anasema yeye anacheka alafu haelewi kinachomfanya acheke ni kitu gani. Kuna anasema du, huyu haachi kitu mwamba, baadaye hata mbuzi atawapiga huyu. Sasa huyu anasema eti Diamond Platnumz bana amezoea kula kula hovyo, atakula mpaka visivyolika. Jamani jamani. Kuna mwingine anasema huyu kwa sasa anatafuta kiki kwa wasenge. Sasa anasema eti Diamond Platnumz amekosa kiki mpaka ameamua kutafuta kiki kinamna hiyo. Kuna huyu amemwambia Simba bana kula ujana tu, usijali ya watu. Kuna mwingine anasema jamani, Zuena kashapata mke mwenza.
Huyu anasema eti Zuchu kapata mke mwenza. Nyie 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 jamani. Kuna huyo anasema mama, ila ukiwa celebrity unapambana na vitu vingi sana. Huyo kasema hivyo, lakini kuna mwingine pia amesema Bob alikuwa anacheza nyimbo ya Simba, so ni kawaida kwake kumuonyesha support na upendo ambao amemuonyesha, ni kawaida sana na sijaona ajabu hapo. Ehe. Kuna anasema shame kwa msanii mkubwa kama yeye ameangaliwa na kuigwa na vijana wengi, hii ni aibu sana. Sasa huyu anasema kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anayetazamwa na kufuatiliwa na watu wengi, kuonyesha mapenzi kwa mtu kama Bobrisky ni amejishushia heshima sana. Kuna mwingine anasema Sadala haki kaishiwa, kaishiwa, yani hiyo nayo ni mbinu ya promo. Hapana, kwa kweli. Anasema eti Diamond Platnumz kaishiwa mpaka anafanya promo kwa watu kama kina Bobrisky. Kuna huyo amesema mambo ya foa hayo. Huyo anasema eti mambo ya EP yake ambayo anatarajia kuitoa tarehe 11 ndiye anasababisha Diamond Platnumz anafanya vitu kama hizo. Of course kuna mwingine anasema kaamua kuanza kufukua mitaro ya Niger, kachoka mitaro ya Kibongo. Jamani, jamani. Kuna mwingine pia amesema hivi huyu ndio kesha kuwa dem kabisa jamani. Huyo amesema hivyo, lakini kuna mwingine amesema kumekucha, anapenda kuambatana na hawa watu, sijui ana shida gani. Mungu atusaidie sana. Mwingine anasema toba, tuombe mwisho mwema jamani. Ehe, kuna mwingine anasema kachoka kwa wabongo, kahamia raza za nje, sijui huko itakuwaje. Do. Mwingine anasema kwa hiyo Zuchu anashare chululu na shoga. I say. Kuna mwingine anasema halafu huyu Bobrisky alimposti huyu Bobrisky dem alimposti kabisa. Diamond Platnumz akaandika caption ya Kiswahili kwamba kampenda Diamond Platnumz na anakuja Tanzania, then akafuta. Tumeona tena posti Mondi amevaa minguo ya blue. Huyo anatoa comment kwa sababu ya kile ambacho kilitokea. Of course kuna mwingine anasema nisaidieni jamani, mniambie nacheka nini tu, hata sielewi mimi kinachonichekesha ni kitu gani. Ehe. Kuna mwingine anasema ndo basi tena sasa sijui tunazika au tunasafirisha chei. Huyo katoa comment kihivyo. Of course comment ni nyingi sana, sitaweza kuzimaliza, so naomba niishie hapo, lakini pia nataka unipe maoni yako wewe ambaye unanifuatilia. Uniambie, je, ni sawa kwa Diamond Platnumz kumposti mtu kama Bobrisky ukizingatia yeye ni star mkubwa, kafanya vizuri ama kaboa? Of course yule ni fan wake na ameonyesha mahaba, kamsupport kwenye kazi yake, so obviously kuposti kwake mi kwa upande wangu naona kama ni sawa tu, hata kama watu wamekutafasiri vibaya. Sasa nipe pia maoni yako kwenye box la maoni hapa, alafu mimi kama kawaida nitapita nisikie kile ulichonacho in mind. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha tena na tena na tena, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu nakupenda sana na.